Huba.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Hivi natarajia kuondoka, nitasafiri.
Eh.
Na safari yenyewe si mimi peke, nakwenda na bosi. Sijui kama tunaenda ni huko ng'ambo za Kirundo huko.
Eh.
Nikataa kusema hakuna wasiwasi.
Mbona unanitia wasiwasi sasa? Maana mimi jana kuna ndoto nimeota. Sasa hiyo ndoto na hivyo yule ananiambia bila kufanana. Ndio unanitia wasiwasi. Jana mimi nimeota si mnaenda safari kabisa. Hivyo hivyo. Lakini mlikuwa na silaha.
Hey.
Alafu mkavamiwa.
Ah.
Unaona? Mkauawa. Yaani hiyo ndoto nimelia, nimelia, nimeamka kichwa kinauma, nimeamka mwili hauna nguvu. Yaani katika hiyo ndoto nimeumia, nimelia ya hatari. Hakuna gesi sasa nilale usiku nimeota hivyo alafu tena asubuhi waamke wananiambia hivyo, maana yake lazima niwe na hofu. Sasa kwa nini hiyo safari msiairishe? Kwa sababu mimi kabisa nafsi yangu inaniambia kama hiyo safari sio ya heri. Kabisa sijui gisi najisikia nafsi yangu hayanipi kabisa kama unaweza ukaenda. Please, kama vipi ongea na bosi wako, ongea na ule mzee. Ule mzee ni mtoto mzuri. Kwa nini usimshauri tu kamwambia bana hii safari tu iairishe, mtaenda hata siku nyingine, hata wiki ijayo.
Ah, unanikumbusha habari za zamani, bado ningali mtoto. Ndio mama alikuwa anatuambia niliota hivi, niliota hivi, na haviwi. Inakuwa ni habari za ndoto, mke wangu. Hizo ni habari za ndoto, isikupe shida. Hiyo ni habari ya ndoto. Safari lazima bosi alishapanga, lazima iwe.
Ah, mimi sikusupport kabisa. Tena sikubaliani na wewe kabisa.
Basi si mimi. Unaona ule mzee alishatayarisha, ndio hivyo hivyo. Unaona, ameshapanga vitu na mke wake. Unajua mimi pale sina neno la kuweza kuwakataza.
Basi wacha navyo, usiende.
Wewe unajua mimi mfanya kazi pale, sina uwezo kwa sababu nitamkataza.
Basi wewe airisha usiende.
Mimi nikikataa nitamwambia, akiniuliza kwa nini hauendi, nitamwambia nini? Si unaona kama ni mashida tunataka tuijiletee.
Mimi sikatai kabisa. Mimi sikatai kama ile ni kazi lazima uende, lakini sasa hatuwezi tukapuuzia ndoto.
Sasa
Kuna muda mwingine ndoto zinakuwa ni za ukweli.
hiyo ndoto nimekwambia ni mambo ya ndoto. Tajiri siwezi nikamwambia bwana, mimi mke wangu aliota hivi, tusiende. Unaona atanikubalia, ataniona mimi mzima ama ataniona mimi chizi? Mke wangu. Unaona ataniona mimi chizi au nani? Tajiri alishapanga.
Na nafsi yangu hainipi kwa kweli.
Basi ndio hivyo. Wewe unanikisha toka kwa nikifukuzwa kazi, tutakula nini hapa? Tutakula nini?
Mdogo wangu, mimi nakupa ushauri wa bure tu, na ukiwa mwelewa unielewe. Akram, hivi kweli nakumbuka kwenye kaka yetu alitutoa, maisha yenye alitutoa yemo, ha? Tulikuwa maisha mabaya, maisha yani yenye hayapendezi, ha? Watu wakitutizama wanasema hawa watu ni aje, yani hawatuelewi. Kulala kwenyewe ndo hivyo, kulala kumrago, sehemu ya kuvuja, yani nyumba imejaa matundu matundu, yani ukilala hivi unasikia hata oga. Lakini hii leo tuko mnyumba nzuri, tuko mu vitu vizuri, tunakula che tunataka, tunavaa che tunataka, TV hapa tunatizama kila che tunataka. Masimu hivi tunatumia. Tumetakata, tumekuwa vizuri. Kwa sababu ya nani? Ya kaka yetu. Yote hayo unayasahau, unamwekea dharau. Kwa nini usimheshimu, kampa heshima zake kama mkubwa, kama mtu ambaye amefanya kitu cha muhimu kwa sisi wadogo zake? Kwa nini usiwe na heshima naye? Hivi kweli hauwezi ukatizama ukaona mbali, ukajipa jibu ya yote haya yamefanyika?
Dadangu.
Kwa kweli wewe sikuelewaki. Yaani mtoto upendeki.
Sio nikwambie kitu dadangu. Kila unachokizungumza mimi nakielewa.
Kwanza nitie hata simu hapa, kuna inanichokesha mikono.
Sawa. Kilichopo tu ni kimoja.
Vitu gani?
Kaa ukijua kwamba usiolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Hayo unayoyaona, wewe yatizamishe macho. Mimi si mjinga. Najua ninachokifanya. Na ipo siku utanielewa.
Ndio maneno gani? Ndio mzarau kaka yako eti ngo unachokifanya sio ujinga. Mzarau kabisa hivi hivi niko naona nikupotezee tu, nikukalie kimya.
Nizaniavyo kumbe sivyo, kwa sababu wewe unaona dharau. Sasa wewe unaona dharau. Ila mimi si mdharau. Ninachokifanya mimi ndo nakijua.
Na zarau zarau zako tu nikutizamishe macho hivyo hivyo nisiseme. Alafu cha kushangaza sasa, nao watoto wanakusalimia wewe ba mdogo, hawajibu. Watoto wanakuja wanakimbia, wanakupa ambiwa, wanakupa karibu, wewe yaani unawapotezea kama vile hauwajui. Hiyo ni sheria kweli? Watoto wa ndugu yako mkubwa wako ambao anakuweka mjini. Anakulisha, anakulaza, anakuvika, yani unamtegemea kuanzia chini mpaka juu.
Sasa shida yako ni waabudu. Ni waabudu.
Uoneshe upendo watoto, wafurahie. Wakuone kama wewe ni ba mdogo wafurahi. Lakini hivyo wanakuwa wakikuona wanasikia hata roho zinaruka.
Wewe nilikwambia nipe muda, nitizamishe macho, alafu mengine uyaache unavyoyaona hivyo hivyo.
Alafu sasa cha ajabu, Rahmani, unamsamanisha rafiki yako kuliko kaka. Yaani unamweka kipawa mbele, unaonesha kama yeye kabisa ndo kila kitu kwako. Hii inaonesha nini? Mimi nitaviona aje mimi kama dada wa mwe wote? Itaniridhisha kweli? Rafiki?
Mimi na imani ya kwamba kila ninachokizungumza labda hunielewi, Kiswahili changu labda hukielewi, sawa?
Na sitokuelewa. Kwa hali hiyo sitokuelewa.
Basi wewe baki hivyo hivyo, kama hutaki kunielewa, wewe baki hivyo hivyo na dhana zako. Uendelee kunidhania sivyo. Alafu kuna siku wewe utakuja kusema kwamba mdogo wangu ulikuwa na akili.
Hakuna cha akili, hakuna cha nini, ni matope. Kichwa kimejaa tope, sio akili hiyo. Mtu mwenye akili zake, mwenye busara zake, hawezi akafanya yenyewe unayofanya wewe. Hawezi. Sijui ni vitu gani vimekukumba. Unaona wema wewe. Badilika, bado fursa ipo kwako ya kubadilika. Utakuja kujutia baadaye. Wanakwambia majuto ni mjukuu na ningelijua inakujaga nyuma. Sasa wewe, ipo siku utakumbuka maneno yangu yenyewe nilikuwa nakwambia. Hey, kazi yako.
Shemeji yako amesha kuambukiza kutumia kahawa.
Eh, sifanye hivyo basi.
Basi wewe ukiishi na simba ni hivyo hivyo.
Mimi nastaajabu kabisa.
Eh.
Aka. Ha.
Mashallah, bismillah.
Ah. Mm. Mke wangu, na hii kahawa ya leo umeitengeneza vizuri au
Sijui hizi siku unanipa habari nzuri
juu kaka yako?
Jamani, mambo mazuri.
Mm.
Vile vile ulivyoniambia wale watu, nimekuta ni watu wazuri, sijapata kuona.
hapa.
Mm.
Bosi baba mzuri sana, mwenye roho nzuri, anaongea vizuri, mcheshi, mke
Acha.
Unaona?
wake vile vile. Hasa uzuri wa uzuri sasa, wale watoto wake wale wa binti ambao mimi nitakao nawapeleka kwenye shule, wale kwenye maeneo tofauti, basi watoto wazuri, alafu wamenipenda, tumeelewa safi kabisa, manake yani ni murua, ni maua maua, yani wale wanasema ni maua maua.
Mm. Maua. Mm.
Hey. Kakangu mimi nilikuwa na hofu.
Mambo yanakwenda kutaradadi, mambo safi. Unajua kuna mtu mwingine sasa anaweza kupatia kazi lakini jinsi tu alivyo tu, ukawa hata na hofu, kwa kupiga kazi na hofu na uoga nini, ukajua na hapa hata nikivunja nani kikombe tu
Kabisa.
Ngilasi.
kidogo hapa nitafukuzwa kazi.
Eh.
Lakini wale kama ni watu wazuri wazuri ambao sijawahi kuona kitu kabisa.
Hawa ni watu wazuri.
Afadhali maana mimi nilikuwa na hofu.
Shemeji yangu, wale ni watu wazuri.
Kakangu nilikuwa na hofu hivi kweli. Hawa bosi maana kuna watu jambo chao kisi unasema eti anaweza ka kitu kadogo tu.
Wewe vile kwa naambia tingo mke wake labda inawezekana akawa aeleweki. Ah, mama mzuri mwanamke.
Maana kwa sababu unajua
Yaani mwanamke kwanza mzuri wa sura, alafu mzuri wa utu.
kabisa.
Maana anaonekana ni mkarimu, yaani safi.
Wala umepata bahati.
Wewe jiwazi, nilipotaka tu kuondoka, siku wakati nilipoongea na bosi na kadhalika, nataka tu kuondoka tu hivi.
Mm.
Akaka samahani, njoo kwanza kuna kalimati hapa sijui nini, sijui kuna nini.
Ah, na pale wanatengeneza na sambusa.
Ai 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 ai. Yaani nikapewa vitu pale.
Na sambusa.
Ndio maana mume wangu mara nyingi haulagi hapa. Kumbe
Mimi unajua mimi nilikuwa sijaelewa kwa nini mimi nilikuwa sijaelewa.
Basi nakwambia mke wangu, siwezi nikakuficha.
wewe huyo bofu wako huyu.
Mm.
Mimi nilikuwa sijaelewa kwa nini bofu amedumu kwa ile kazi na yule baba.
Mm.
Kabisa.
Yule baba inaonekana moja, ukiwa mwaminifu tu mambo kuisha.
Kwake inaisha. Kwake inaisha. Na ndio nimekwambia tulia, tulia.
Kwa sababu ni baba mzuri mwenye roho nzuri. Baba nashukuru. Kiukweli nashukuru bofu. Baba nashika mkono.
Pale tulia.
Kakaangu mimi tangu pale unaniambia hiyo ya kazi, mimi nilikuwa na hofu.
Nashukuru sana yani kabisa.
Tu mara nyingi sana kama bosi wa kiume ni mkali, basi mama mwenye nyumba ni mpole. Kama mama mwenye nyumba
Mpole basi baba ni baruti. La ajabu sana nimekuta, yani nimekuta wale mke na mume ni sare sare,
nikasema hapa kakaangu
Wale ni
sambamba
kabisa.
sare.
sambamba. Daima daima damu damu, yani ndio naitaka mimi hiyo daima damu damu.
Wale ni sare. Na mimi nikiwa pale
Yani wale wapo kabisa vizuri kabisa kabisa.
hakuna matatizo. Mzee
Safi.
Hapo sawa,
naingia.
Bofu.
alhamdulillah kabisa, unaniondoa wasiwasi.
Kunywa kahawa bwana.
Acha ninywe kawa
Yaani
Kunywa kahawa kabisa.
yangu.
hapo unaniondoa wasiwasi kabisa.
Na kunywa kawa yangu.
Yaani safi safi. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu kutoka kwenye familia safi, watoto wazuri, watoto wacheshi, watoto wanapenda watu.
Alhamdulillah kweli tumejibiwa.
Mashallah.
Kakaangu, acha kwanza niende jikoni nikaendelee kupika, sawa?
Wewe pika.
Wewe nenda. Unaona pale kumlima?
Ule mlima kule.
Basi tia miogo.
Wallahi.
Tia miogo.
Sawa sawa kabisa.
Unaona sasa? Maanake huku ndio kwa sasa ni tia maholi.
Aha. Sasa kwanza zile karanga vipi? Yazisha utaga?
Karanga bado.
Ambush.
Walikufanyia haya.
Nani?
Watu ambao walikufanyia haya ni watu ambao mmeongea, njooni muifanye hivi alafu tumuue, isibidike ya kwamba ameuawa watu ambao wasiojulikana, watu wao ndio chanzo cha kila kitu, si sawa?
Wewe ama mimi?
Mtihani wa huba,
Mtihani wa huba, sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba, sio siri